إلهي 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 وخلاقي، إلهي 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 وخلاقي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Karibuni wapenzi watazamaji wetu wa Africa TV katika darsa kuhusiana na sherehe ya Bulughul Maram, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaiangalia hadithi ya 24 katika hichi kitabu, hadithi ya Amri ibn Kharija. Na hii hadithi inazungumzia, taban ipo katika mlango wa kuondoa najisi, inazungumzia wanyama, sasa wanyama wanaoliwa kisheria, vipi kuhusiana na ute wao, mate yao, kwamba ni najisi au sio najisi. Na huenda tukaangalia mbele kuhusiana na hata kinyesi chao na haja zao ndogo, vipi ni najisi au sio najisi. Hayo ndiyo ambayo tutajaribu kuyaangalia inshallah kwa msaada wa hadithi hii na hadithi zingine kama Allah tabaraka wa taala atatuwafikisha katika hayo. Tamko la hadithi katika Bulughul Marami limekuja hivi: an Amri bin Kharija radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Amri bin Kharija anasema khatabana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama bimina, Mtume alituhutubia eneo la Mina, walikuwa katika hija. Kwa hiyo Mtume alitoa hutuba eneo la Mina kama ni kiongozi anayeongoza hija ya Waislamu. Wa huwa ala rahilatihi, Mtume alitoa hutuba akiwa juu ya mnyama wake, akiwa juu ya mnyama wake. Waluabuha yasilu ala katifi, sasa ute ama mate ya yule mnyama yalikuwa yanachuruzika juu ya mabega yangu. Huyu sahaba Amri bin Kharija anasema wakati Mtume anatoa hutuba yupo juu ya mnyama, vile vitu ambavyo vilikuwa vinatoka katika mdomo wa yule mnyama aliyempanda Mtume wakati anahutubia vilikuwa vinanimiminikia mimi juu ya bega langu. Ni hadithi ambayo akhrajahu Ahmadu wa Tirmidhi wa sahahahu. Amepokea Imam Ahmad ibn Hanbal taban katika Al-Musnad, pia al-Imamu Tirmidhi katika Jamiu Sahih, na Imamu Tirmidhi amesema ni hadithi sahihi. Ni hadithi ya 2121 katika Sunanu Tirmidhi.
Kwa hiyo hilo ndilo tamko la hadithi katika Bulughul Marami, kwamba Mtume wakati anatoa hutuba katika viwanja vya Mina alikuwa juu ya mnyama, na Amri bin Kharija, yaani ute ama mate ya yule mnyama yalikuwa yanamwangukia yeye, yanamiminikia juu ya bega lake, kwamba lau ingekuwa ni najisi basi huyu sahaba asingekubali kumiminikiwa na huo ute, na Mtume asingekubali hilo liendelee. Kwa hiyo kitendo cha huyu sahaba kuendelea kukubali huo ute umwangukie, ummiminikie, na Mtume kama alikuwa akiona akafanya ikrari akakubali, hiyo ndiyo dalili ya kwamba ute wa hawa wanyama, hasa wale ambao wanaliwa, kwa sababu ni ngamia huyo rahila, na ngamia analiwa, kwamba ute wao sio najisi. Sasa tuje katika kipengele cha pili kuangalia ziada katika hii hadithi, labda hadithi kwa urefu wake. Katika Sunan Tirmidhi, katika namba hizo ambazo tumezitaja, namba ya 2121, hadithi kwa urefu inasema kwamba Amri bin Kharija radhiallahu anhu anasema anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama khataba ala naqatihi, Mtume alitoa hutuba akiwa juu ya ngamia wake. Wa ana tahta jiraniha wa hiya taqsau bi jarratiha wa anna lu'abaha yasilu baina katifi. Mtume alitoa hutuba akiwa juu ya ngamia, riwaya imemtaja naka ngamia kabisa, na anasema yani mimi nilikuwa karibu na maeneo ya shingo yake na maeneo ya kama hayo. Kwa hiyo mate ama ute wa yule ngamia ulikuwa unachuruzika, unamiminika juu ya bega langu. Fasami'tuhu yaqul. Sasa faida ambayo haijakuja katika Bulughul Marami, Ibn Hajari amechukua kipande hicho tu cha huyu swahaba kumiminikiwa na ute wa yule mnyama, lakini katika Tirmidhi hadithi kwa urefu wake tunapata yale ambayo Mtume aliyaongea. Kwa hiyo mambo ambayo Mtume aliyaongea katika hiyo hutuba katika Mina, Mtume alisema inna Allaha azza wa jalla a'ta kulla dhi haqqin haqqahu, hakika Mwenyezi Mungu amempa kila mwenye haki, amempa haki yake. Kila mtu Allah amempa haki yake. Na ndiyo maana tunasema alichogawiwa mtoto wa kike ni haki yake, alichogawiwa mtoto wa kiume ni haki yake katika mirathi. Yaani si kwamba kimepunguzwa kwa mtoto wa kike akapewa mtoto wa kiume, hapana. Ukisema hivyo umeshakataa maneno ya Mtume. Mtume anasema Mwenyezi Mungu kila mtu amempa haki yake, hakuna alodhulumiwa. Wala wasiyata liwarithin, hakuna usia kwa mrithi. Kwa maana kwamba katika sheria kuna kitu kinaitwa usia. Mtu unaruhusiwa kuandika kabla ya kufa kwamba kiasi fulani cha mali zangu pelekeni msikitini, au wapeni taasisi fulani, au hata mtu fulani, lakini katika watu ambao hawapo katika mirathi. Yaani usimchukue mtu ambaye atarithi. Mwenyezi Mungu kashagawa mirathi, yule ambaye atarithi alafu unamuandika tena kwenye usia. Sasa hivi watu wanaenda kwa wanasheria, nika mwanangu apewe hichi, mke wangu apewe hichi, mwanangu fulani labda alikuwa hanitii asipewe hata shilingi. Hadhi wasia batila. Jamani, mtu akitaka kuandika aandike kwamba mimi nikifa mali zangu mirathi zigawiwe kisheria ya Kiislamu, bas aandike hivyo. Lakini swala huyu amempa hichi, huyu amempa hichi, si kazi yake. Mwenyezi Mungu ameshamaliza hiyo kazi. Kwa hiyo kuna fungu la usia, labda unaweza ukamwandika rafiki yako, unaweza ukamwandika ndugu yako ambaye hayupo katika mirathi, shangazi, mjomba, nani, ndugu ambao labda wamekusaidia lakini katika mirathi hawapo. Kuna fungu la usia ambalo halitakiwi kuzidi theluthi moja ya mali zako zote. Kwa hiyo Mtume anasema la wasiyata liwarithin, hakuna usia kwa mtu mwenye kurithi. Pia miongoni mwa maneno ambayo Mtume aliyaongea, walwaladu lilfirashi, mtoto ni wa mke wa mwanamke. Firashi ni mke wa mtu. Mzinifu walilahiri alhajari, mzinifu yake ni mawe. Yule ambaye ameenda kuzini hapewi mtoto, mtoto ni wa mwanamke.
Mzinifu yake ni mawe, yake ni hasara. Hafanyi kosa la zinaa, pia akapongezwa kwa kukabidhiwa mtoto katika sheria ya dini ya Kiislamu. Hilo alipo. Haya pia Mtume aliyaongea. Pia Mtume alisema wamanidaa ila ghairi abihi au intama ila ghairi mawalihi raghbatan anhum fa alayhi la'natullahi wa la yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adlan. Yule ambaye atajinasibisha na asiyekuwa baba yake, amezaliwa ndani ya ndoa halali, lakini akaona baba yake ni maskini au ukoo ule ni maghumura, si ukoo maarufu, akakataa kutumia ujina wa baba yake na ukoo ule, akajinasibisha kwa asiyekuwa baba yake, basi atapata laana ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kwa angalia hadithi kwa urefu wake, faida ndio hizo. Kile ambacho kipo katika Bulughul Maram kwamba wakati Mtume yupo juu ya mnyama anahutubia, mate na ute wa yule mnyama ulikuwa unamwangukia sahaba, hilo limetajwa na ndiyo sehemu aliyoikusudia Ibn Hajar kuonesha kwamba ute wa wanyama ambao wanaliwa sio najisi. Lakini mbele Mtume ameongea maneno mengi yakiwemo ya kuthibitisha kwamba Allah hamdhulumu mtu, kila mtu amepewa haki yake katika mirathi. Lakini pia Mtume ameongea kwamba hauruhusiwi kumwandikisha usia mtu ambaye tayari atapata mirathi kwa mujibu wa Allah Tabaraka wa Taala. Lakini pia akathibitisha kwamba mzinifu hakabidhiwi mtoto kwa sheria ya Kiislamu, bali mtoto ni wa yule mwanamke. Lakini yule mwanaume ambaye ameenda kuzini pale, yeye yake ni hasara tu, yake ni mawe. Pia Mtume akaashiria uharamu wa mtu kukataa nasaba yake bila sababu za kisheria, na kwamba atastahiki laana za Allah Tabaraka wa Taala. Hii ni hadithi ambayo katika Sunan Tirmidhi, angalia katika kitabu Alwasaya, babu majaa la wasiyata liwarithin, utaipata hiyo hadithi kwa huo urefu. Ndugu zangu watazamaji wetu, sasa hivi tuje katika kipengele cha kuangalia nguvu ya hii hadithi. Hii hadithi ni sahihi, tunaweza tukatengenezea hoja za kisheria, au ni hadithi dhaifu, kwa maana la yuhtaju bih wala yu'malu bihi, kwamba si hoja tena. Sasa hii hadithi wasomi wengi wameisahihisha. Al-Imamu Tirmidhi ameisahihisha hiyo hadithi. Sheikh Albani katika Irwaul Ghalili ameisahihisha, na Sheikh Al-Bassam katika Tawdhihul Ahkam yeye anasema hadithi hii inaungwa mkono na kile kisa cha wale maswahaba wa Uraina ambao Mtume SAW aliwaambia wanywe mikojo na maziwa ya ngamia. Twende mapumziko, tukirudi inshallah nitakwambia hicho kisa kwa ufupi kama kilivyokuja katika Bukhari. Jazakumullahu khairan.
إلهي إلهي